MC Gara B, kwanza hongera kwa shughuli yako ya ushereheshaji wa shughuli mbalimbali ambayo umekuwa ikifanya na imekupa umaarufu mkubwa sana na maisha imekubadilishia pia.
Nashukuru sana.
Nimeona umeposti dakika chache zilizopita kwenye akaunti ya Instagram ukionyesha uko na baba mkwe, na baba mkwe tangu amestaafu hajawahi kutamani kuishi mjini.
Yeah.
Kwa nini unadhani?
Nafikiri kwanza unajua wale watu wazima wameshatumika sana mjini hapa na wameshafanya kazi nyingi za kujenga taifa. Kwa hiyo wameona kabisa kwamba na huku kijijini ambako yupo pia amejijenga, amejiestablish vizuri. Sababu ukienda yupo kwake ana eneo kubwa na kule hakuna vurugu vurugu, unajua. Maana kaa hapa hata kuja kunitembelea kwangu lazima kutana na mafoleni, lazima kutana na mapicha picha mengi mengi. Kwa hiyo nafikiri tu ni time wameona kama imefika sasa waende zao kijijini kule, maisha kule pia ni mazuri, wako vizuri sana.
Na vipi kwa upande wako, unafikiria baadaye na wewe uje uishi nje ya mji?
Kiukweli niko inspired kwa sababu hata mimi mamangu bado yupo na yuko hapa mjini na anapenda anaishi sana akakae kijijini. Hapendi kabisa kukaa mjini hapa. Kwa hiyo huwaga anaendaga hivi, amerudi tu kwa ajili ya matibabu. You see, lakini kule kijijini ni sehemu ambayo wao wako very comfortable. Na mimi nafikiri kwa sababu tu huku ndo mishemishe, ndo huku tunatafutia ugali, lakini kuna uwezekano kama unaweza ukafanya mishemishe zako na mzigo ukaingia ukiwa kule kule, it is a very good place to be. Yeah.
Na tunaelekea kuanza kuitafuta nusu ya pili ya mwaka 2023. Kuna plans zozote ambazo umefikiria kufanya kama MC?
Yes, sio tu kama MC, kama brand. Unajua kwa sababu Gara B sio MC tu, ni brand ambayo inafanya vitu vingi. Kwa maana hiyo kuelekea kumaliza ngo nyingine ya mwaka 2023, a lot of plans man. Mungu aendelee kuwa upande wetu na simu zitaita, utakuja SnS kuona vitu gani ambavyo hivi tumevipanga na ambavyo nimekuambia leo. Kwa hiyo hii iweke kumbukumbu kwa sababu yajayo yanafurahisha, mwaka uishi huu. Yeah.
Turudi kidogo kwenye kazi yako ya ushereheshaji. Tuliona pia mmoja kati ya washereheshaji maarufu Tanzania na kwenye Bongo Movie pia yupo Dr. Chen alitoa tuhuma za kurogana kama MCs ambao mnafanya shughuli hizo. Labda kwako wewe take yako ni nini hasa ukiona kuna vitu kama hivyo kwenye tasnia ambayo wewe pia unafanyia kazi?
Kwanza mimi nilikuwa disappointed kusikia ile kauli. I was very disappointed kwa sababu MC Dr. Chen ni MC mkubwa sana na ni MC ambaye anafanya vizuri kitambo na mpaka sasa hivi bado anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kauli ile pale nafikiri ilikuwa haina afya sana, hususan kwenye kipindi hichi ambacho tasnia inaheshimika na watu wengi wanakuwa inspired kuingia kwenye tasnia. Wewe mwenyewe unaweza kuwa ni shahidi, vijana wengi sana wanatamani kuwa kwenye tasnia ya ushereheshaji. Kwa hiyo nafikiri mzee alikengeuka na sidhani kama alikuwa anamaanisha kweli. Labda kama alikuwa na vitu vyake anataka vifanye aitumie kama sehemu ya kuondokea, ya kutokea mjini, si unajua eh? Yes, lakini that was a bad move and sikuifurahia kiukweli. Yeah.
Lakini pia kimsingi mlifanya shughuli ambayo inafanana ya mtu mmoja, Nandy na Billnass, kila mmoja alipewa session yake. Kuna wengine walitoa mtazamo kwamba ilifaa wewe ufanye shughuli kubwa ya harusi then yeye afanye send off. Labda take yako ni nini kwenye hilo?
Kama nilivyosema, MC Dr. Chen ni MC mkubwa sana na yeye kufanya harusi alikuwa na deserve kufanya harusi, mimi kufanya send off nilikuwa na deserve kufanya send off, hata ningefanya harusi angefanya send off bado, lakini pia wakati huo mimi nina ratiba nyingine ambazo zitakuwa ziendelee. Siku ambayo ilikuwa siku ya harusi nilikuwa na kazi, nishakuwa committed sehemu nyingine tena. You see, na yeye alipata nafasi kufanya pale, so ni mambo tu ya riski na vitu vingine kama hivyo, na lakini bado nasema na nakiri wazi kwamba MC Dr. Chen, he is a very big MC na anafanya vizuri. Vijana wengi pia tumekuwa inspired na yeye kwa kazi ambayo anaifanya.
Marioo na Paula sasa hivi hapo kwenye couple na tumeona namna gani ambavyo ina trend. You wish ndani ya muda mfupi huu ambao kwenye mahusiano labda itokee deal ya kufanya harusi ya hawa wawili kama wadogo zako?
Da. Siku zote waga nasemaga tu kwamba haya mambo ni mambo ya heri, na waga sipendagi sana yakianza hivi kwa shangwe alafu yanaishia yakiwa na majonzi. You see, mimi napendaga mwanzo unakuwa mzuri na mwisho wake pia unaendelea kuwa mzuri, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana na watu wengi. Si so watu wanavyoonekana na watu wengi ni watu wanakuwa wanawafuatilia. Kwa hiyo unapokuja kuna swala la mahusiano wakiwa mambo yanalegalega kidogo inakuwa hayajakaa vizuri. So kama ikitokea linakuwa jambo la heri, kwa sababu tayari Paula ni binti mkubwa sasa hivi, si ndio? Yes, kisheria anaweza kawa mke wa mtu fresh tu kiroho safi. Lakini pia Marioo ni kijana mkubwa na ana mafanikio kwenye muziki wake. Kwa Kwa maana hiyo kama inafika time kwamba anasema bwana Paula, njoo ingie mjengoni pale, si unamuona kama akauki pale mjengoni. Kwa hiyo ile akae vizuri mjengoni pale, inabidi mambo yakae proper. Sio mbaya, uzuri namba zangu zote wanazo. Anytime wanipigie alafu tuone tunafanyaje.
Natamani kujua ipi harusi yako kubwa ambayo unatamani kuja kuisherehesha ikitokea.
Harusi ambayo naitamani sana kiukweli, naitamani sana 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 ni ya Vanessa na Rotimi. Yes, Vanessa na Rotimi. Vanessa na Rotimi wana watoto wawili sasa hivi. And Vanessa she's engaged kwa Rotimi. So nafikiri kilichobaki sasa hivi ni kuhalalisha tu. Kwa hiyo na Vanessa I'm sure lazima atataka kufanya jambo nyumbani. Unajua ataenda Nigeria atafanya jambo lao ma traditional wedding, lakini atakuwa na nafasi ya kufanya nyumbani. Kwa hiyo ikitokea anakuja nyumbani kwa ajili ya jambo lake, that is my dream wedding. Yes, Vanessa, wherever you are, I know you're watching this. SnS is your ni sehemu ambayo pia huwezi kukosa kupita. So MC Gara B nasubiri harusi yako na bwana Rotimi. Sababu just last week nilikuwa na harusi ya jamaa mmoja Mnigeria, amemuoa binti wa Tanzania na huyo jamaa anatoka familia kina Rotimi. You see? Yeah, so ilivyokuja ile kani trigger zaidi kwa sababu siku zote huwaga na wish. Kwa hiyo it's like nimeshafanya sehemu, sasa nataka nifanye Rotimi mwenyewe ambaye namfahamu shemeji yangu. Oya, shemeji Rotimi, changamka basi.
Na sababu kubwa ni nini hasa?
Vanessa ni msanii mkubwa ambaye kwenye industry ana historia nzuri, unajua eh? Ni binti ambaye amejiestablish vizuri, ni binti ambaye yuko well composed, unajua mpaka imetokea kwamba anastaafu. Kiukweli tunaona tumemiss, lakini unaona amestaafu ni kwamba kuna vitu vingine vinaendelea. Amekuwa mama na anafanya vizuri kama mama, unajua eh? Kwa hiyo na Rotimi ni msanii mkubwa sana, sio tu Afrika, duniani kwa ujumla, kuna upande wa muziki na kuna upande wa uigizaji, si ndio? Eh? Kwa maana hiyo ni watu ambao mimi ninawapenda as a couple, afu nawapenda in person, si ndio? Kwa hiyo wao kuwa figa kubwa kama hivyo Afrika, Tanzania na dunia kwa ujumla, mimi kufanya jambo lao nafikiri hata mimi itakuwa imenipush kidogo na kunipeleka somewhere.
Shukrani sana.
Nashukuru sana bro.
Asante.